Ukatili upo au upo? Ukatili upo. Ukatili ni nini?
Akiwa katika ziara ya kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi iliyofanyika katika kata ya Boma tawi la Ihongole mkoani Iringa, kaimu katibu wa jumuiya hiyo ya wazazi mkoa wa Iringa ndugu Anitha Magelanga ameeleza aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia sambamba na wito wake kwa wazazi kutokaa kimya, kwani wao kama jumuiya ya wazazi kwa kushirikiana na jamii na mashirika mbalimbali wanalaani matukio hayo katika jamii.
Ukatili ni matendo yoyote matendo yoyote ambayo mtu anaweza akafanyiwa yatamletea maumivu kimwili, kisaikolojia, lakini pia kingono. Kwa hiyo tuna ukatili wa aina tatu. Tuna ukatili wa kimwili, tuna ukatili wa kingono, tuna ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kimwili unafanyika sana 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 kwenye maeneo yetu. Ukatili wa kimwili ni pamoja na matendo ya kumpiga mtu. Kama baba unampiga mama, maana ni ukatili. Mama ukimpiga baba ni ukatili. Mtoto akipigwa ni nini? Ni ukatili. Na lakini pia tuna ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono, ukatili huu maana yake ukatili ni uko katika aina mbili. Kuna ubakaji, lakini pia kuna ulawiti. Leo hii ubakaji upo sana kwenye maeneo yetu. Ubakaji ni nini? Ubakaji ni kumfanyia mtu tendo la ndoa bila ridhaa yake, lakini pia kumshawishi mtoto aliye chini ya miaka 18 hatimaye kufanya nini? Tendo la ndoa. Maanake hilo unakuwa umembaka. Leo hii ubakaji upo kwa asilimia kubwa. Watoto wetu wanapata mimba wakiwa shule za nini? Za sekondari, wengine hata shule za msingi. Lakini ukiangalia umri wake wa mtoto wa shule ya sekondari na shule ya msingi ni chini ya miaka 18. Kwa ile mtoto amebakwa, yule mtoto amefanyiwa ukatili nini? Wa kubaka. Lakini inashangaza wazazi na walezi tumekaa kimya. Mtoto wako anaporudi akiwa na mimba, wewe unaona kama tu ni jambo la kawaida. Hapana, lazima uchukie kwa sababu yule mtoto afanya nini? Amebakwa. Sio akili yake, sio maamuzi yake. Maana sheria ya Tanzania inatambua mtoto ni zaidi ya miaka mingapi? 18. Ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni nini? Maana yake ni vile ambavyo mama au baba unavyoweza ukamtukana mtoto, ukamuita majina labda ya wanyama au ukamfokea. Leo hii wapo pia wanawake wanaowafokea waume zao. Unakuwa unamkatili kisaikolojia unapomwambia yeye na hivyo kiki na hivyo. Unape uimite na hivyo unani na navyo mbaba, maana unakuwa umemkosea. Sisi kama jumuiya ya wazazi, asante. Sisi kama jumuiya ya wazazi tunapinga ukatili wa kijinsia. Lakini yako pia mambo mengine ambayo tunasema ukatili mimi nimeongelea ukatili wa kisaikolojia kwamba namna unavyoweza kumtukana mtoto au mme wako au mme ukamtukana mke, maanake huu ni ukatili wa kisaikolojia. Sasa sisi jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti wetu Fadhili Ngajilo pamoja na kamati ya utekelezaji wa wazazi mkoa, tunalaani, tunapinga, tunakemea vitendo vya ukatili.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.